Siku nyingine tena tunakutana tena katika kipindi cha The Spotlight, kipindi kinachokujia kila siku ya Jumatano kupitia Global TV Online. Leo katika The Spotlight tutazungumza na afisa mawasiliano wa shirika la TGNP mtandao, Bwana Melkizedek Karol, ambapo tutazungumza kwa undani zaidi kujua, je, wananchi wana haki yoyote ya msingi ya kufanya maandamano? Kama unavyofahamu, ni siku chache zimepita kiongozi wa CUF, anazungumzia CUF, Bwana Profesa Ibrahim Lipumba aliweza kufanyiwa vurugu na jeshi la polisi, na ilikuwa katika maandamano yake hususan kuhusiana na chama chake. Sasa basi tunahitaji kujua kwa undani zaidi, tupate maelezo ya kina zaidi kuhusiana na swala hili hapa. Naitwa Morad Alpha, karibu tuungane pamoja, lakini pia unaweza kutembelea www.globaltvtz.com, pia ukatufuata kupitia www.globalpublishers.info. Karibu. Siku si nyingi sana zimepita, tumeshuhudia jeshi la polisi likiwa limemfanyia vurugu kiongozi wa CUF Bwana Profesa Ibrahim Lipumba katika harakati zake na chama chake. Na katika vurugu zile wapo wananchi walipigwa wakati wa ni maandamano yalikuwa, wapo waliopigwa, walioumizwa na chombo cha dola ambalo ni jeshi la polisi. Sasa nyinyi kama TGNP mtandao, una kipi cha kuzungumzia afisa mawasiliano Melkizedek Karol kuhusiana na swala hili?
Labda niseme tu kwamba ni hali ya kusikitisha na ni kwamba katika nchi yetu ambayo ni nchi ya kidemokrasia, matukio kama haya yamekuwa yakiendelea. Na niseme tu kwamba uhusiano kati ya jeshi la polisi na wananchi katika nchi yetu unaendelea kuwa mbaya. Wananchi wanaua polisi, polisi wanaua wananchi, na kitu kikubwa cha kujiuliza ni kwamba kwa nini haya yanatokea? Kwa nini polisi wawaue wananchi? Je, kuna mtu anawaambia wafanye hivyo? Au kuna hali ambazo zinawasababisha wao kufanya vile? Na je, kwa nini wananchi wanaamua kuchukua hatua ya kuua polisi? Wanavamia vituo vya polisi, wanawaua polisi, au polisi wakati wanasema labda wanazuia fujo, basi na wao wanauawa. Kwa hiyo vitendo kama hivi ambavyo kikatiba vinalindwa na katiba yetu. Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ibara ya 22 inazungumzia uhuru wa kukusanyika na wenzako. Kila Mtanzania anayo haki ya kufanya hivyo, na pia matamko mbalimbali ya kimataifa ambayo Tanzania pia imeridhia makubaliano hayo, ikiwemo lile la haki za binadamu la Umoja wa Mataifa la mwaka 1948. Tanzania ni moja kati ya nchi ambazo zilikubali hilo swala. Kwa hiyo swala la maandamano sio swala la mjadala, ni swala la kikatiba linajulikana, na ni swala lililoridhiwa kimataifa, sio kitaifa tu. Kwa hiyo matarajio yetu sisi ni kwamba polisi kazi yao ni kulinda. Ni kitu cha kushangaza kabisa kuona kwamba watu mbalimbali wanapigwa. Kwa mfano wanawake, anakamatwa, anapigwa. Mtu huyo hana hata silaha. Huyo polisi ana mabomu, ana risasi, ana bunduki. Mtu huyo huyo mmoja ambaye ana silaha zote hizo anataka ampige mtu ambaye hana hata silaha na wala hajafanya vurugu yoyote. Kwa hiyo sisi tunasikitishwa sana na kitendo cha polisi kuamua kufanya vurugu, yaani wakiwa wanadai kwamba wanafanya kuzuia, na kama wanasema kwamba wamepata information fulani za kiintelijensia walizozipata, kama wamezipata, sisi ambacho tungependa kuona ni kwamba wanazifanyia kazi, kwamba ukishajua kwamba kuna tatizo, utakachoweza kukifanya ni kuhakikisha kwamba unazuia kile kitu, lakini haimaanishi shughuli nyingine zisiendelee. Nchi kama Marekani zina matukio kama yale sana, zina ripoti za kiintelijensia nyingi, lakini mambo yanafanyika. Tunachoomba mfumo mzima wa jeshi la polisi ubadilishwe. Wale ambao wanahusika, waliofanya vurugu, waliowapiga watu wachukuliwe hatua. Kwa sababu huwezi ukaanza kumpiga tu mtu. Mtu unamwambia twende kwenye gari, anatembea, anaenda na wewe, unaanza kumpiga. Unampiga mtama, anaanguka chini. Na huyo mtu hajakufanya chochote. Unamchukua kwa nguvu, unampandisha kwenye gari, Damu, wengine walikuwa wanatumia chuma kabisa, wanawagonga watu, wanaumia vibaya. Hicho ni kitendo ambacho hakiwezi kuvumilika, na hicho ni kitu ambacho tulikuwa tunaona. Kwa hiyo inamaanisha kwamba kuna matukio mengine ambayo mimi nakwambia ambayo hatuyaoni yanafanyika, watu wanafanyiwa. Kuna watu ambao kuna ripoti ambazo zinaonyesha watu wanateswa. Tumeona matukio mengi sana. Kwa hiyo haki na uhuru wa raia uheshimiwe. Kama tumeweka sheria, hiyo sheria inamhusu kila mtu, bila kujali cheo chake, dini yake, chama chake. Mtu yoyote anayo haki, hasa katika mazingira ya kidemokrasia, katika nchi yetu ambapo tuna mfumo wa vyama vingi, kuna watu mbalimbali. Kama unaendesha serikali yako, ujue kwamba kuna watu ambao labda watapinga baadhi ya vitu, na kama wakipinga basi wasikilizwe kwa namna ambayo wanafanya. Na sidhani kama maandamano ya CUF yalikuwa na lengo labda la kupinga kitu. Lengo lao kama walivyoeleza ni kwamba walikuwa wanaadhimisha nilikuwa ni kumbukumbu ya vifo vya wale watu ambao walifariki.
Maandamano ni haki ya wananchi na inatakiwa iheshimike. Wacha wananchi waandamane, mradi tu wanakuwa hawafanyi fujo yoyote, kuleta fujo, vurugu na ya namna moja ama nyingine, lakini kuandamana ni haki ya wananchi. Nikushukuru sana Mr. Melkizedeki Carol kwa muda wako.
Nashukuru.
Asante sana kwa kutazama Straight, ambapo siku ya leo tupo katika shirika la TGNP mtandao. Na sasa ni one to one, tupo mtaani kupata maoni ya wananchi kuhusiana na swala zima ambalo tunalizungumzia siku ya leo katika The Spotlight. Mambo vipi?
Shwari blaza, niambie.
Unaitwa nani?
Naitwa Omari Yahya Ramadhani. Yahya Ramadhani.
Omari Yahya Ramadhan. Unazungumziaje kitendo cha jeshi la polisi kuzuia maandamano waandamanaji hasa wa katika vyama vya siasa, na kuzuia huko inatumia nguvu kubwa sana kama kuwapiga nini? Unazungumziaje hilo swala?
Ya, mimi kiukweli kuhusiana na suala lile la uandamanaji na upigaji wa raia pasipokuwa na sababu za msingi, mimi kiukweli naona ile iko kinyume na sheria, kwa sababu sisi kama vijana au kama wananchi wa Tanzania tunapoandamana kuhusiana na jambo fulani huwa tuna sababu fulani. Kwa hiyo tunapohitaji kutafuta ule ukweli wa ndani zaidi, huwa serikali inatubana, kwa sababu sisi kama wananchi tunahitaji kujua ni kipi ambacho kinajua kipo sahihi.
Mimi naitwa Sostenes Skana.
Unazungumziaje kitendo cha jeshi la polisi kuwazuia waandamanaji kwa kuwapiga?
Kitendo hiki kwanza kabisa ni kwamba si haki. Wao wanachopaswa kufanya ni kwamba wananchi wakishatoa taarifa kwamba sisi tuna maandamano kuhusiana na swala la msingi 1 2 3, jeshi la polisi kinachotakiwa hapo wao ni kwenda kuimarisha tu ulinzi au kuwapa sapoti wale watu ili waweze kufika kule wanakowasilisha ujumbe wao na kuweza kurudi kwa amani. Lakini sasa ile hatua ya kuanza kuwapiga na nini, yani pale ni kwamba wanatumia vibaya mamlaka waliopewa, kwa sababu wao ni polisi, wana silaha na nini, basi wanaamua sasa kutumia vibaya yani.
Tukazungumza kwa undani sana, akaweza kutililika kwa undani zaidi kuhusiana na issue nzima ya uhuru wa wananchi kuweza kufanya maandamano. Lakini pia katika one to one tulikuwa mtaani, tumezungumza na wananchi na wananchi wametoa maoni yao, mtazamo wao na kile wanachokifahamu hususan kuhusiana na swala hili la jeshi la polisi kuwanyima wananchi uhuru wa kufanya maandamano. Tukutane tena wiki ijayo, Jumatano ijayo katika The Spotlight ya Global TV Online. Unaweza kutufuata kupitia www.globaltvtz.com, lakini pia unaweza kutembelea www.globalpublishers.info. Naitwa More Rafa, till next week, bye bye.